Ni shari iliyokuwa haionekani na inatarajiwa, na ni fitna kubwa katika ardhi tangu kuumbwa kwa Adam alayhi salam mpaka kiyama itakapofika. Na hakuna mtume aliyotumwa isipokuwa alipatia umma yake tahadhari na Masihi Dajjal. Ako na jicho moja na atadai yeye ni Mungu ili kupoteza watu. Mtume alayhi salatu wassalam amesema, Masihi Dajjal akitokea ilhali mimi niko miongoni mwenyu, mimi ndo nitawasaidia. La sivyo kila mtu atajisaidia, na Allah atachukua nafasi yangu kwa kulinda kila Muislamu. Na miongoni mwa sifa zake ni kijana mwekundu mfupi, nywele yake imenyooka. Imeandikwa baina ya macho yake mbili kafir. Kila Muislamu ataisoma, anayejua kuandika na asiyejua kuandika. Na miongoni mwa sifa zake ni kipofu katika macho ya kulia, na macho ya kulia ni kama zabibu iliyofura, na hana uwezo wa kuzaa. Na Dajjal kutoka ni miongoni mwa alama kubwa ya kiyama kufika. Na atatokea mashariki kwa Khurasan, na watu 70,000 wa Mayahudi na Manasara watamwamini. Alafu ataenda nchi za Kiarabu, Sham, Iraq, akitaka kuelekea Makka na Madina kuleta uharibifu. Malaika watamzuia na panga zao. Na miongoni mwa fitna ya Masihi Dajjal, watu wengine watamwamini. Na pia ataamrisha samaa itoe mvua, na ataamrisha ardhi itoe mimea, na wanyama watakuwa wameshiba vizuri. Halafu atapita kwa watu wengine na hawatamwamini, na atawaacha aelekee mahala pengine, na hao watu watapoteza mali yao yote. Na fitna yake ambaye ni kubwa ni kuna kijana mu'min ambaye atajua Masihi Dajjal na alama zake, halafu atamwambia, "Nashuhudia wewe ni Dajjal ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia." Dajjal ataambia watu, "Nikiua huyu alafu nimpatie uhai tena, mtakuwa na shaka na mimi?" Watasema la. Alafu Dajjal atamuua na atampatia uhai. Alafu huyu kijana mu'min atasema, "Saa hizi imani yangu imezidi ya kuwa wewe ni Dajjal." Alafu Dajjal atataka kumuua lakini hataweza. Dajjal akiendelea hivi, hapo Isa ibn Maryam atateremka na atapatana na Masihi Dajjal. Masihi Dajjal akionana na Isa alayhi salam ataanza kuyeyuka kama vile chumvi inapotea kwa maji. Isa alayhi salam akimwacha hivyo angeendelea hivyo mpaka akufe, lakini Allah atamuua, alafu ataonyesha watu damu ya Masihi Dajjal kwa silaha ya Isa alayhi salam. Kwa kujihifadhi na Dajjal tunafaa kufanya zifuatazo: kufuata Uislamu na kujua Allah na sifa zake na jina zake, kuhifadhi aya 10 za kwanza ya Suratul Kahf, na katika riwaya nyingine kuhifadhi aya 10 ya mwisho ya Suratul Kahf, kuomba Allah akukinge na fitna ya Dajjal sana sana katika sala baada ya tashahud. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenyu akisoma tashahud aombe Allah amuhifadhi na vitu nne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal.